Handle a lot of things in private life.
Nafanya vitu sana kwa maisha yangu ya kisiri kama mtumishi wa injili ya Kristo.
As a minister of the gospel of grace. Sipendangi sana kuleta vitu ambavyo watu wameshiriki na mimi in the limelight. But hili nimefuta jina kwa conversation hapo, nikaamua nililete hili usikie. Usikie ni nini hicho. And then I'll minister shortly on that. And then I will deliver this child of God even as I bless your life. And it shall be well with you.
Amen.
Itakufungua macho uone how your parents perceive you, how the community perceive you. And that wakati unaposikia maandiko inaanza kukuuliza swali katika Isaia, je, mama anaweza kuchoka na kumsahau na mtoto wake mwenyewe ambaye amejifungua? Na pia Biblia inaenda mbele inakujibu inasema ndio. Halo? Kuku anaweza kuwasahau na kuwaacha vifaranga wake mwenyewe wenye amelalia mayai yake wakaliwa na mbwa mwitu na mwewe angani. Pia inakwenda kujibu ndio. And then after that Mungu anapatiana ahadi, anasema but as for me the Lord your God, I shall never leave you. I shall never leave you. Please play it, my son, play it.
Habari ya asubuhi, kwa salama.
Nashukuru. Yes.
Naitwa niko Kangemi na kuonanga TikTok.
Ehe. Yes. Thank you.
Niko na mtoto, hizo vitu unasemanga zilikuwa zinakutendekea ndio zenye zinamfanyikia.
Yes. Yes. Eh.
Mnaenda mahali mnaambiwa, oh, toa 10,000, toa 5,000, toa 3,000.
Eh.
Wanatoa vitu, mkirudi kwa nyumba ndio huyu, hata hamfiki kwa nyumba, mimi hata tu kwa barabara.
Eh. Eh.
Mnaenda kwa kanisa, wanamwombea, nasema jiunganishe na madhabahu, unajiunganisha, lakini mkirudi hivi ndio hiyo.
Eh. Eh. Eh.
Sasa wewe uko na heri, mamaka alikuwa nakuombea upone.
Yes.
Mi nimefika mwisho,
Eh.
naomba Mungu achukue huyu mtoto kwa sababu
Mm. Mm.
nimeshindwa la kufanya, hakuna kitu sijafanyia huyu mtoto
Mm.
mpaka nimefika watu wanakula pesa hata mapasta, lakini hakuna kitu wanakusaidia, na mtoto akazidi kunisumbua tu.
Mm.
Tunaenda hata kwa hospitali wanatupea dawa haimsaidii, usiku hata hatulali, mtoto anatusumbua usiku na mchana.
Mm.
Mimi sijui nifanye nini.
It is well. It is well. Ako how old?
Ako 8 years.
8 years. Mbona unataka Mungu amuue?
Si Mungu amekataa kumponya.
It is okay. It is okay. Utamfanyia nini Mungu mam, kama Mungu atasaidia mtoto?
Chenye Mungu atataka mi nitafanya. Maybe nakatalia mtoto na si wangu.
Hapana. Mwabudu Mungu. Mwabudu Mungu. Mungu atakusaidia, lakini na wewe umwabudu Mungu. Unanisikia mama? Umwabudu Mungu. Make sure you worship God. It is well. It is well. Mlete mtoto kwa ibada Jumapili. Mungu atamuonea huruma.
Hatuwezi panda gari, mtoto mkipanda gari wanaweka kwa nearest hospital. Akifika hivi kwa gari anaanza kuconvulse na convulsion zake ni zile za kurudia rudia. Mnaingishwa kwa the next hospital, hata hatuwezi toka tuende mahali na yeye.
Kabla mtoke asubuhi Jumapili unipigie simu, nitamuombea na atafika hapa bila hiyo issue kwa jina la Yesu. Haya, it is well. Wacha kulia. Wacha kulia. Mlete kwa ibada Jumapili na usiogope ataanza kuconvulse. No, no. Kabla mtoke utanipigia simu. I'll speak through his ears and immediately after I speak through his ears mtasafiri salama mpaka hapa.
Sasa na unaitisha pesa ngapi?
Umenipata? Hakuna pesa naitisha mama. Umesikia nikikuuliza utamfanyia nini Mungu kama Mungu atamponya mtoto wako? Nimejibu kwa niaba yako nikakwambia make sure umwabudu Mungu. Mungu atakusaidia, lakini maisha yako na wewe umwabudu Mungu. Si ndio mama?
Ni sawa.
It is well, lakini wacha kuchoka na mtoto wako. Hata kufa ataishi. Kama niliishi ataishi.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
It is well, usilie. You bring the child on Sunday. Tutakuwa na ibada pamoja naye na Mungu atamtukuza.
Huwezi mwombea kwa simu?
I want him here. Kuna vitu vinahitaji madhabahu. Kuna vitu vinahitaji tu lazima mtu afike kwa madhabahu.
Thank you. Get me
That's why unaona vile maandiko yanasema.
Bring it to me. Bwana Yesu asifiwe. Those are part of the things I handle in my moment of private life of ministry. Most of you are used to me on Sundays. Like I can tell you from Monday to Saturday, I'm at work. Na wingi wa vitu ambavyo nashughulika navyo vinakuanga vitu vyenye usiri mkubwa na machozi machungu. And huyo mama amechoka na hata vile ananiongelesha hivi aniamini, kwa sababu hata nashangaa sijamuitisha pesa, anashindwa kama mtoto atapona. Huyo atoki hapa akiwa hivyo, anatoka hapa tukiwa tumemaliza. Nilisema hata fainda akikuja, and that is well. Hello? And right now today that we are clearing that history and we are opening a new chapter. We are opening a new chapter. The Lord is delivering this child and God is restoring his memory. Listen to me. Kaa chini dakika moja, kaa chini dakika moja. Please, Jeff, ensure nobody is outside. Even children must be in. Let everybody be under this umbrella. Because vitu vinaanza kufanyika hapa saa hii, kitu kinaweza toka mtu kiingie mtu. Lakini majira ya Bwana kuwasaidia na kuwaneemesha watoto wa binadamu Nairobi hii na ulimwengu yamefika. Halo. Nasimama kwa msingi wa neno la Mungu. The book of Genesis chapter 42 verse 6. When Jacob had been told of his children about what that master in Egypt had given as a condition for him to be able to release Simeon, he exclaimed. Yakobo alipopewa ripoti kuhusiana na kile mkuu wa Misri ambaye ni Yusufu, na alikuwa hajui ni Yusufu mwanawe, alichowaambia wafanye ndipo amwachilie Simeoni. Yakobo aliugua kwa uchungu kwa moyo wake na akatamka haya maneno, you have bereaved me of my children. Joseph didn't come back. Simeon is already gone. And now you want to take Benjamin too. Everything is against me. Kila kitu kimenikeuka. Mumeninyang'anya Yusufu. Baada ya kuninyang'anya Yusufu, mumekuja tena mkaninyang'anya Simeoni, na mnapeana masharti ndipo mpate kuachilia Simeoni. Lazima kwanza nitumanishe Benjamini. Benjamini mtoto ambaye nimezaa ndani mwa mwanamke ambaye ninapenda kwa jina la Raheli. Mumeniumiza. A whole man who bears the name Israel, meaning the one who overcomes. Uko na jina kubwa ambalo limebeba utukufu tofauti na maisha ambayo unaishi. I like it again in chapter 43 mstari wa 6. Wakati baadhi ya watoto wa Yakobo walipotoka Misri wakarudi Kanani, wakampatia Yakobo ripoti tena vile walikuwa wameambiwa, japo wamekuja na chakula. Yakobo tena akalalamika. Mstari wa 6 akasema, why did you treat me so badly, my children? By telling that man whether you still have another brother. Mbona mmemfunulia siri ya kwamba bado mko na ndugu mwingine mdogo amebaki nyumbani? Wale wanaporudi tayari washafunuliwa yule ni ndugu yao. Wanakuja wakihukumika kwa mioyo yao.
Wakisema ni sisi tulianzisha hii, kutamalizika namna gani? Lakini baba anapoambiwa sasa, niruhusu nihubiri kwa muda mfupi. Listen to me. Yakobo, kama jinsi mimi na wewe tunavyoelewa, ni mtu wa utukufu, ni mtu ambaye anaitwa Israeli. Maana ya jina Israeli inamaanisha mshindi, the man who overcomes. Amepigana na ndugu yake katika tumbo la mama yake na akachukua urithi wa ndugu yake. Katika hali ya maisha ya kawaida, amenyang'anya ndugu yake kibali cha mama yake, akapendwa na mama zaidi. Yet he is a very irresponsible boy. Ndugu yake ndo anaamkanga kwenda kutafuta chakula mawindoni, akikuja kulisha baba na mama pamoja na Yakobo mwenyewe. Lakini Yakobo katika roho wa vita amepata ushindi, akamnyang'anya kibali. Yani unajukumikia wazazi, lakini wakiamua kubariki wanabariki mtu tofauti na wewe, mtu ambaye hajawahi wajukumikia. Listen to me, the Bible teaches in the real life, Yakobo amepigana na ndugu yake to the extent ya kwamba amemanipulate with the help of the mother, akachukua baraka ya ndugu yake. Now listen to me, kwa sababu ya hasira ya baba yake na machungu yaliyokuwa katika moyo wa ndugu yake, maandiko yanasema akatoroka nyumbani. His name is the one who overcomes, but he is the one who overcomes on the run. Yani akona jina la ushindi, lakini unapompeleka katika maeneo ya vita, anapigana akitoroka, hapigani akichukua territory ya adui, anapigana akitoroka. He is the one who overcomes, but he is delayed at the time of the marriage as a result of the state in which Leah is. He is the one who overcomes, but his father-in-law gambles with his life as far as matters marriage is concerned. He is called the one who overcomes, but in real sense, after paying dowry, anapewa mwanamke ambaye hapendi, anasababishwa kupitwa na wakati kwa sababu ya swala ya kwamba utukufu wa jina lake hauambatani na utukufu wa maisha yake yenyewe jinsi yanavyopaswa kukua. And as a result of that, Jacob by the grace of God akajipata anaishi katika the promised land ambayo inapaswa kukua nchi ya ahadi in the next coming 400 years kwa ajili ya mbegu ya kiuno cha Abrahamu. Yani huyu mtu amepewa neema ya kuprecede seasons. Amepewa neema ya kuenda mbele ya majira. Anaishi katika majira yaliyoahidiwa kiuno cha Abrahamu kabla majira yenyewe yafikie. But listen to me, while he is in Canaan, the Canaan that is flowing with milk and honey, Kanani iliyo na maziwa na asali, wakati amekaa kule na familia yake, wakati anahisi ya kwamba anaishi vizuri, wakati anahisi ya kwamba ndugu yake ambaye anamtafuta kwa intelligence yake hawezi kumfikia tena, maandiko yanasema ya kwamba kiangazi kikafla, I'm talking about the wilderness, kiangazi kwa kigafla tu kikapata kuingia ndani mwa Kanani. Kiangazi kinakuja Kanani, lakini mataifa ambayo yamezunguka Kanani yenyewe hayajapigwa na kiangazi. Kila kitu kilikuwa na rangi ya manjano, chote kikapata kugeuka kikakuwa brown. Kila kitu ambacho kilikuwa na chlorophyll, meaning the hope was lost. Ng'ombe wote wakakufa, nyuki wote wakapata Kuhama, mizinga haingezalisha asali tena. Kanani ikapoteza utukufu wake. Maandiko yanasema kwa sababu ya desperation, Yakobo akawaita wanawe wote 11, Benjamini akiwa, maana yule wa 12 ambaye ni Yusufu alikuwa tayari ashatenganishwa na baba yake, na baba yake alikuwa ameamini ya kwamba mtoto huyo ameifariki dunia. Sikiliza, maandiko yanasema Yakobo akawaambia wanawe, ikiwa tutaendelea kukaa hapa tukiangaliana, tutafariki kwa njaa, njaa itatuua. Nataka uchukue hatua. Laiti mtu angechukua hatua ya kumwamini Yesu Kristo, haya mambo yanawezekana, vitu vinaweza vikabadilika. Jina hili linaweza likapokea utukufu tena ndani mwa jina la Yesu Kristo. Naona single mothers wakioleka katika ndoa za heshima. Naona mishahara ikiongezwa hata kwa watu wasio na makaratasi. Naona huduma za watu zikipona, mafuta yanaongezeka, vikombe vinafurika, hekima inaongezeka. Laiti ungelimwamini Bwana. Najua ni uchungu, ndio inaonekana ni kama haiwezekani, lakini narudia kutamka tena, ili mradi hiyo hewa bado inaingia ikitoka katika pua zako. Mtoto wangu nisikilize, bado kuna tumaini ndani mwa jina la Yesu Kristo. Ninaelewa uko jangwani, lakini sio vyote vimekauka jangwani, vimekausha mizizi. Some of us tuko jangwa, lakini mizizi ina uhai. Tunangoja tu maji tudogo, tunangoja tu maji tudogo, tukanyunyuziwa hivi, we are coming to sprout out. Maandiko yanasema akawaita wanawe, akawaambia chukueni hatua, nendeni kwa Farao, mwambie Farao ya kwamba to host for some time. Ukajipata ya kwamba the only place umebaki nayo ya kupata msaada ni kwa maadui zako, and then you have to take care of yourself. You have to know that you are under desperation. Ukajipata pahali ambapo msaada tu peke yake ambao umebaki mbele zako ni uko na yule mtu ambaye ni adui zako. E Bwana kusaidia mpendwa. Maandiko yanasema Yakobo akawaambia wanawe 11, nendeni nyinyi wote, wakiongozwa na Simeoni. Sio Simeon alikuwa mkubwa, Rubeni ndio alikuwa mkubwa, lakini Yakobo alimwamini Simeon, akamwambia waongoze wenzako, muende kwa Farao, muambie Farao at host for some time till when it shall be well with our land, then we shall come back home. Lakini maandiko yanasema na akarudia tena kuambia, na kama Farao atakataa kutuhost, mwambie basi aturuhusu tukue tunanunua nafaka kwake, maana tuko na pesa lakini hatuna chakula. Each one of us has a breaking point. Rabakashantarabababosa. I wish I had bodyguards who are taking care of me. I wish I had bodyguards who are taking care of me. I wish I had bodyguards who are taking care of me in the name of Jesus Christ. And let there be order in the house of God. And listen to me again, I repeat. Maandiko yanasema, mwambieni Farao kama hata tuhost basi aturuhusu tukue tunanunua nafaka kwake, maana pesa tuko nayo lakini chakula hatuna. Each one of us has what we call a breaking point. I didn't invite anybody. I said, bring her down here. Bodyguards, guard the altar. Let everybody sit down in the name of Jesus. The Spirit of the Lord is taking a new and different dimension in the house. Don't focus on her, focus on me. If you focus on the devil, you are empowering the devil. Focus on the word, that the word may speak life in the spirit in your life. I repeat it again. Watoto hawa walipoondoka, Simeoni akaangalia nyuma na akaona ya kwamba Benjamin hajawafata.
Akarudi nyuma akauliza baba yake, mbona umesema twende wote lakini Benjamin hajatufata? Maandiko yanasema Yakobo akamjibu Simeoni, the reason sijaruhusu Benjamin awafate, it is because sitaki kile kilifanyikia ndugu yake kipate kumtendekea. Maana nisikilize, yule ambaye hauko unajua, ndani mwa Rachel mwanamke Yakobo alikuwa anapenda, alikuwa amezaa watoto wawili peke yake, Yusufu pamoja na Benjamin. Lakini Yusufu iliaminika kuuawa japo aliuzwa kabla hajawahi ona Benjamin. Sikiliza sasa, Yakobo anawaambia sitaki huyo akufe kama vile ilivyomfanyikia Yusufu ndugu yake mkubwa. Namba 2, huyu mtoto mama yake alifariki dunia alipokuwa anamzaa. Sasa hivyo huyu mtoto ndio ushuhuda nimebaki nao wa kipekee kuhusiana na maisha ya Rachel. Nitashuhudia nini? Ni nini nimepatako ndani mwa mwanamke ambaye niliwahi penda? Tafadhali muende. In a humble way, Yakobo alikuwa anajaribu kuambia wanawe, sina chochote cha kupoteza ikiwa nitapoteza nyinyi wote 10, isipokuwa nitakuwa nimepoteza kila kitu ikiwa nitampoteza Benjamini. In another humble way, your father is saying, I have considered all of you collateral damages. Mkakufa nitashukuru Mungu na niwazike, lakini huyu kama ataguzwa nitakuwa nimeumizwa. Maandiko yanasema walipofika kule wakakutana na Yusufu. Yusufu akawahangaisha na akawaambia, kwanza namba 1, mnaniachia Simeoni. Maana Yusufu alijua kutoka ndani mwa tumbo la Lea Yakobo alimpenda Simeoni, maana Simeoni alikuwa mwaminifu. Akamwambia, nyinyi nendeni mwambie baba yenu akitaka niachilie Simeoni aachilie Benjamini akuje huku. Yakobo alipoletewa ripoti ya kwamba Simeoni amekwamiliwa, maandiko yanasema tumbo ilimkata. Kuna watoto wazazi wamekwamilia, na kuna watoto wazazi wamechoka nao, na kuna watoto japokuwa wazazi wanawapenda, lakini hali zimewasababisha kujitenganisha na wao. The Bible says Yakobo alilia machozi akasema, mmeniumiza, mmeniumiza, mmechukua Yusufu, alikufa, hayuko tena, mtoto niliyempenda. Sasa mshamchukua Simeoni, mmemkwamilia na mnasema mtamwachilia wakati ambapo nitaachilia Benjamini akuje. Huyo Benjamini mnataka niachilie, mama yake amekufa kama anamzaa. Ndio tu kitu cha kipekee nimebakiko nacho katika maisha ya mwanamke niliyowahi penda. Maandiko yanasema Yakobo alisema, alichukua sadaka akawapakia watoto wake, akawaambia nendeni na hiyo sadaka mumpatie huyo aliyewatuma, na kama atakwamilia Benjamini, sasa jueni mshanimaliza, nimebaki kwa mikono ya Mungu. In other words, alimwachilia kwa mikono ya Mungu, kama jinsi ambavyo umesikia mama analia machozi akisema, Apostle, tafadhali nataka Mungu ayaondoe haya maisha. Maana ni mtoto anamtia aibu kanisani, ni mtoto anamtia aibu kazini, ni mtoto anamtia aibu nyumbani, kwa kina wakwe, kwake walamua wake wanamtusi, wanasema sisi hatujawahi kuwa na kitu kama hii hapa, huyu ni damu ya kwenu. Yani ni mama ambaye ako under the anxiety. Listen to me, brethren, you are privileged to sit under the grace that has been processed through the same. And as Paul teacheth today, I I will encourage you with the same encouragement that the Lord has encouraged me with, and it shall be well. Whatever will give you, you can only preserve it. You can only sustain it when you serve the Lord. Siku utakataa kumwabudu Bwana, urudi kwa anasa, urudi kwa maisha machafu, hivyo ndo utaishi kuharibu mtoto wako. Kuanzia leo kuna mambo Mungu anarekebisha. Mtu anapokuwa jangwani, jangwa linasukumanga watu, wanatupa kitu wanapaswa kuweka, wanachukia kitu wanapaswa kupenda, wanaharibu kitu wangeegeza kiwapee maisha mbeleni. Jangwa linasababishanga watu wanapoteza tumaini. Maandiko yanasema, na wakati ambapo Eliya aliposikia kuapa ambako Yezebeli alikuwa ameapa na uhai wake kwa miungu wake, na anajua maana ya kuapa na uzito ulioko ndani ya kuapa. Maandiko yanasema Eliya alisahau kama ni yeye anafunganga mbingu mvua isikuje, na kama ni yeye anafunguanga mbingu mvua ikuje. Eliya alisahau kama ni yeye anakuanga na mamlaka ya kuamrisha moto kutoka mbinguni ukaja kuramba sadaka mpaka na majivu, ukaja kuramba mpaka na maji yenyewe. Alisahau yote ambayo Bwana alikuwa ametenda kupitia kwa mkono wake. Maandiko yanasema alimwacha mtumishi wake, akajitenganisha na yeye, akaenda jangwani, akaomba akufe. Mungu akakataa kumuua, akajilaza kwa lazima ya kwamba nyoka wa jangwani wenye sumu waje wamuume, wampate kama ako kwa usingizi. Jangwa linapotokea linawasababishanga watu kutupa kitu wakifikiria hakikupaswa kuwa chao, kumbe ndio chao. Huyo mwanamke ndio mke wako, huyo mwanaume ndio mme wako, ndiye baba wa watoto wako, ndio mpeanaji ama mtoalizi wa mahitaji yako. I repeat it again, Jacob. Listen to me, Yakobo. Hili jangwa sio la bure. Hili jangwa lina mkono wa Mungu. Hakuna vile Kanani inaweza pigwa na kiangazi. Hili jangwa ni mapenzi ya Mungu ya kwamba kupitia kwa hili jangwa Mungu akuunganisha na Yusufu. Kitu ulichokuwa umepoteza kitambo, anajua ulikuwa umesettle, haungekuwa na hayo mawazo ya kutafuta. That's why ameleta jangwa na kutangazia kwa jina la Yesu, jangwa lolote ulioko ndani lisifanyike chombo cha uharibifu. Bwana afanye mapito ndani yake, na Bwana akufungue macho uone mkate unapikwa. Maandiko yanasema Mungu akamsababisha Eliya akaamuka, akafungua macho ndani mwa jangwa, akaona meko inapikwa mkate. Makashataraba. Mungu wetu anapatiana ndani mwa jangwa. God provides in the wilderness. I repeat it again. Mama mwenye mtoto wa kifafa nisikilize. It had to be like that so that God can advance your faith to another height, that God can turn you into another element of glory, into another element of testimony, that you can overcome the enemy with the power of the testimony. And I repeat it again, Yakobo, Yakobo, usikufe moyo, haujapoteza chochote. Yakobo, Yakobo, jitie moyo, ni Yusufu unaitiwa. Yakobo, Yakobo, jitie moyo, ni Yusufu unaunganishwa naye. Yakobo, jitie moyo, ndani mwa hili jangwa kuna suluhisho litakalo kusababisha kusahau dhiki watoto walikuletea, kusahau mapito ulikuwa ndani. I feel it deep within my spirit. The Lord is making someone to forget. Bwana anamsababisha mtu kusahau. Glory to God. Glory to God. Mama, niletee huyu mtoto. Na kuanzia leo huyu mtoto si wako, ni wa Mungu. Ulichoka na yeye, ni wa Mungu. School fees itapatikana kwa sababu ni wa Mungu. Afya ina. And listen to me.
Hiyo madawa nilipomeza ikaharibu memory yangu. Unafika pale unasahau hata jina lako. Unafika pale unasahau ni nini ilifanyika jana. Unaitwa nani baba?
Benik.
Benik, how are you?
Fine.
God bless you. Say amen.
Amen.
How old are you?
8.
Father, I thank you for this memory. Thank you for the memory restoration. Thank you for the memory restoration. Yes, Lord. Thank you for the restoration of the memory. Tonight now, I breathe the breath of the speech. I give you a new speech, a new tongue to the glory of God. Pastors, take over. Mama, piga hapa magoti, mpe kitu ya kupiga magoti. Mama, jikane mbele za Bwana, umsamehe mtoto na utubu kwa sababu ya yale umetamka, kwa vile ulikuwa kwa jangwa, ulikuwa umechoka. Mwache mtoto akue kwa mikono ya wachungaji. Wewe piga tu hapa magoti, tubu tu kwa maneno ya kinywa chako na umwachilie mtoto. Ulitembea mpaka kwa waganga, kuna sadaka ulipatiana na hao watu madiviners ulikuwa unapatiana, hizo sadaka zimebeba jina la huyu mtoto. Ziharibu na utangaze na waamrisha, mimi niliwatoa kwa hayo madhabahu yenu, na waamrisha hamtaongea kuhusu jina la mtoto wangu. Pastors, take over the child in the name of Jesus. Reverend, please come over. Help, take her through confession. Take her through confession as the Spirit helps her in the name of Jesus. Somebody over there in the name of Jesus, as you pray for her and the child, you are praying that God reveals something through your wilderness, through your wilderness, through your wilderness. Bwana afunue kitu. Yakobo akiangalia anaona ni jangwa la uharibifu, lakini ufunuo umepewa leo. Jangwa hili ni la kumuunganisha na Yusufu mwanawe, ni la kumsababisha kuingia katika urejesho wa vitu alivyopoteza. In the name of Jesus. Msaidia tubu, akanusha hayo maneno. Benik, it is well with you. Reverend Felix, please, I want you here. I want you here. Oh. Send me the juice. Uniguze Bwana mara tena, uniguze Bwana. Let him hold it. Let him hold it. Let him hold it. Uniguze mara tena, uniguze Bwana, uniguze,
Uniguse Bwana mara tena, uniguse Bwana
uniguze, uniguze Bwana, uniguze.
mara tena, uniguse Bwana mara tena,
Yako litukuke jina lako kwa ajili ya maisha haya. Wewe hutubariki na watoto wawe wa baraka, ishara ya kwamba umeweka mkono wako juu ya ndoa zetu. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya mama huyu. Amehukumika ndani mwa moyo wake, alichoka aliposhindwa kukuamini kwa sababu ya uzito wa jangwa. Kama mwanadamu wa kawaida ilimuumiza hata Yohana alipokuwa gerezani, akapigwa, akaumizwa, akiwa anaenda kuuawa, akatuma wanafunzi wake waenda wauliza Yesu kama ni yeye ama kama si yeye. Yet ni yule jamaa tu Yohana mmoja ambaye alimtangaza Yesu. Ni yeye huyo Yohana aliyembatiza Yesu. Ni huyo huyo Yohana aliyesema hata mamlaka sina ya kufungua kamba za viatu ya Yesu Kristo. Huyo huyo Yohana ndo alishuhudia Roho Mtakatifu akishuka juu ya Yesu kama njiwa wakati anambatiza. Huyo Yohana ndo alisikia sauti ikinena kutoka mbinguni, huyu ndiye mwanangu ambaye nimependezwa na yeye, msikilizeni. Jangwa linawasababishaga watu wanapoteza imani yao ndani mwa Mungu wao, linawasababisha watu wanavunja agano lao na Mungu wao. Baba, natubu kwa mama huyo, msamehe, msamehe maneno mapotofu ya kinywa chake yanayotokana na kuchoka, yakanushe na yaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninapanda neno la Roho na neno la uhai, neno la Mungu katika kinywa chake, na uisha imani yake na mregesha tena katika madhabahu. Bwana kusamehe, Bwana pendezwe na wewe, Bwana kuokoe, Bwana kuongoze. Bariki maziwa ulionyonyesha mtoto kwa jina la Yesu Kristo. Na Baba, mara tena naunganisha mikono yangu na yake. Sadaka zozote zimetoka kwa mikono hii zikapelekwa kwa madhabahu ya watu waovu ambazo zimebeba jina la Ben, na ziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamempora, wengine ni waganga, wengine ni wachawi, wengine ni watumishi wa Mungu waliofutwa kazi na Mungu, wengine ni watumishi wa Mungu ambao wamejitenga na agano. They are fallen angels. Baba, kwa jina la Yesu, hizo sadaka zote anazokumbuka na zile ambazo hakumbuki ninaziharibu kwa jina la Yesu. Na asha moto katika hayo madhabahu. Sadaka yoyote kwa madhabahu yoyote ambayo imebeba jina la Ben, chomeka sasa, chomeka, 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 chomeka kwa jina la Yesu. Mwachilie Ben in the name of Jesus. And tonight, I change the song in your life and in your mouth. Today, you will see the goodness of the Lord over the life of your son. I replant him as a tree of life in your life. Through him, kuna vitu vitaanza kuingia kwa mikono yako. Kuna resources zinaingia kwa mikono yako. Kuna njia zinakufungukia. Kuna milango inakufungukia. Na kwa sababu yake leo hii mbingu zinafunguka juu ya maisha yako, hata na watoto wengine, hata na baba yake, kwa jina la Yesu Kristo. Heri ya Bwana iwe nawe. Simama. Leta hapa mtoto. Leta hapa mtoto. Simamisha tu hapo. Mama, wekelea mtoto wako mikono, umbariki kwa jina la Yesu. Tamka jina lake na umbariki. Everybody mnyoshee mikono. Mbariki na baraka ya mzazi kabla nimbariki na baraka ya kikuhani. Auliranga, auliranga Yesu anja, auliranga, auliranga Nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu waje, auliranga, Yesu wanje auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga masika kanje, auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga shibera shanje, auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje auliranga, auliranga nesaya.
Bariki tu. Auliranga papa, auliranga kuhenda kwanje, auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje auliranga, auliranga nesaya.
Hallelujah. Auliranga, auliranga masika kanje, auliranga, auliranga nesaya.
Auliranga, auliranga Yesu wanje auliranga, auliranga nesaya.
Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, wewe ni mwaminifu. Nimekuwa hivi, lakini sasa Bwana, huyu aliyekuwa hivi amebeba utukufu wako katika mataifa. That's why I'm confident to introduce to your children that with God involved, efindu fichenjanga. Nisikilize watu wa Mungu, hakunanga ugonjwa ambao unaitwa kifafa. Kifafa ni mapepo, na haya mapepo hayazitumwa na mtu akujui, yanatumwa na watu wanaokujua. It is a household spirit. Watu wako wanaamkanga, wanaenda kwa makaburi na wanaamusha roho ya mfu na wanaituma kwako. Hello? How do you treat that? The name of Jesus. Baba, kwa jina la Yesu, roho hii iliyotumwa juu ya huyu mtoto ninaiamurisha kurudi katika makaburi, ilale huko, ingoje hukumu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kifafa iliyotumwa juu ya maisha ya huyo imeamushwa na watu wa familia kutoka kwa makaburi, watu wanaomchukia Mungu, kwa jina la Yesu. Leo hii, in the name of Jesus, you are disconnected from Ben. Ben belongs to God in the name of Jesus. Lose him now. Somebody anoint me. Lose him now. Lose him now. Lose him now. Tonight, in the name of Jesus, by the anointing of the Holy Spirit, I break this yoke of the evil one. Navunja hii nira ya adui na iharibu. Kama ni siri ya baba yake, masiri ya mama, siri ya wakwe za mama ama za baba, mother in law, father in law, vitu watu wanajificha kwa maisha ya watoto wao na wajukuu wao wakitafuta mali za ulimwengu huu. Tonight I stand in the position of the apostle to represent the heavens, and I declare back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender, in the name of Jesus. Leave him now. Leave him now. In the name of Jesus. Leave him now. Out of here. Shakasantaraba. Leave him. Out of here. Out of here. Out of here. Leave him. Ben belongs to God. His default settings sio waganga. Default setting yake sio wachawi, sio watu wa Legio Maria, sio watu wa dini, sio waganguzi. Default settings Ya Ben ni madhabahu ya Mungu. Alipozaliwa aliletwa kwa madhabahu akadediketiwa mara hii kwa jina la Yesu. Maneno ya uhai ambayo kuhani alitamka juu ya maisha yake na yaamusha yafanye kazi juu ya maisha yake, na yaamusha yafanye kazi juu ya maisha yake. Na teremuka sasa kwa msingi wa maisha yake na kuharibu chochote, kila aina ya pando lililopandwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na ling'oa sasa kwa jina la Yesu. Haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Lose him now. Lose him. Lose him. Lose him. Lose him. Ben, I give you life. In the name of Jesus, I give you life. Ben, it is well with you. Ben, nakufanyia agano katika haya madhabahu, agano la ibada, utimamu wa mawazo, roho, nafsi na akili, utimamu wa mwili, chembe chembe zozote za madawa uliopewa, yawe ya daktari ama hata ya waganga, ambayo imepollute your system, I command purification and sanctification. Mahali ulichanjwa, ukafanyiwa agano, ukapakwa majivu, maneno yakaongelewa katika anga ya kiroho, na yaharibu, ninayavunja kwa jina la Yesu. Mwachilie Ben, mwachilie Ben kuanzia sasa na kuendelea. Natangaza tena, mwinjilisti amezaliwa, mbeba mapenzi ya Mungu amezaliwa leo ndani mwa Dandora Baraka Estate, ndani mwa Transforming Grace. Mwinjilisti amezaliwa anayebeba utukufu. Pokea utukufu, pokea mwanzo mpya, historia ya utukufu. I correct your books kwa damu ya Yesu. Ninafuta kila andiko la uharibifu lililoandikwa vibaya kwa maisha yako. Futika sasa. Baba, kwa jina la Yesu, na yabariki maji haya. Sio maji tena. It is an act of faith. This is the blood of Jesus that speaketh better things than the blood of Abel. In agreement with your servants on this altar, in the presence of the many witnesses of the gospel of grace, believers of the word of grace, tonight I declare, let it be known, Ben shared the same cup with the apostles. Hajashiriki na waganga tena, hajashiriki na wachawi, hajashiriki na maadui wa familia, hajashiriki na household wickedness, ameshiriki na mitume. Hivyo basi, kwa maji haya natamka afya, natamka heri ya Bwana, fadhili za Bwana. As you drink of it, let it bring sanctity. Sanctity. Your blood flow shall be okay. It is improving your circulatory system. Supply of oxygen to the brain. Valves zinafunguka, veins zinafunguka, arteries zinabeba damu ipasavyo, joints zinafanya kazi ipasavyo. Hiyo paralytic condition ambayo ilikuwa imeanza kukupata inakufa sasa katika jina la Yesu. Na wacha iandikwe katika vitabu vya historia ya kwamba tarehe hii, leo hii, kuna mtu amesamehewa, kuna mtu amekombolewa, kuna mtu amesaidiwa na Mungu, kuna mtu ameonewa huruma. And as I drink of it, let it be known this was an act of faith. Kunywa maji baba. Yes. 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 Mshikie, mshikie. Come on. Come on. Salamia mkono. You belong to God. You belong to God. You belong to God. Hivi vidonda vinakujanga kwa mianguko, hautaviona. Utasoma na akili timamu, utaoa, utapata kazi, utajenga na kutabiria na Wewe pia kama jinsi ninavyofanya utapatiana uhai kwa jina la Yesu. Tonight I anoint you with life in Jesus name. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Chukua sadaka yako ya ibada nikubariki. Chukua sadaka ya ibada. Chukua sadaka ya ibada. That's a prophetic giving. Chukua sadaka ya ibada. Those are not common things. They are what I want to speak. Kama una fare, chukua hiyo fare, utaniitisha fare after here. Nitakupea fare. Baba, katika jina la Yesu, ibada hii ni ibada ya kiungu. Imekuwa ibada ya kuwafungua watu wako macho, wajue wazazi wanaweza choka na wao. Wengine wazazi walichoka na wao, wakalaani, wakawahukumu, na hao wazazi wamekufa, dunia sahi hawako. Kwa hivyo hawawezi kugeuza maneno waliotamka juu ya maisha ya watoto wao. Kwa sababu ya usumbufu wa baadhi ya watoto, ikasababisha wazazi wakawalaani na wakawatenga, hawafuatilii japo wanajukumika kusimama na wao. Leo nasimama kama kuhani na pia kama nafasi kwa nafasi ya mzazi kwa hawa ambao umeleta kwangu kama kwa neema yako. Naomba katika jina la Yesu Kristo, msamaha wa kipekee ukatue juu ya maisha yao. Matamko yoyote ya kiuchungu yaliyotamkwa na wazazi walioshindwa kustahimili jangwa, naomba Bwana yakaondolewe juu ya maisha yao. Na waachilia kama baba mzazi, na watuma nendeni, milango ya kazi imefunguka, milango ya ndoa imefunguka, ingieni. Milango ya opportunities kubwa imefunguka, ingieni. Milango ya huduma imefunguka, Bwana wasaidie. Pokeeni kibali na watu, kibali ndani ya boma na nje ya boma, mijini na mashambani. Bwana watukuze mwingiapo na muondokapo. Matamanio ya moyo wako, hata kwa imani ulionayo kwa sadaka hii, basi na neema ya ibada ya leo ikufate katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba Bwana, hata wanapotoka hapa, wengine leo hii jioni haitafika, hawataingia kwa vitanda vyao kabla hawajaona ishara ya mapenzi yako katika jina la Yesu. Wengine ni Jumatatu hii, Jumatatu yako ibarikiwe, Jumanne yako ibarikiwe, Jumatano itukuzwe na Mungu, ushuhudie Alhamisi, Ijumaa utukuze Bwana kwa sababu ya wema na fadhili. Jumamosi ushuhudie mtu, umwambie twende uonje na uone ya kwamba Bwana ni mwema, na Jumapili ukampe Bwana ibada kwa sababu ya wema wake. Wale ambao mnang'ang'ana kazini, Bwana wape kibali, Bwana wafadhili, msomeshe watoto, mlipe bills zenu na muingize kitu kwa savings zenu. Endeni mkijua baba yenu na wapenda, baba yenu na watukuza mbele za Bwana, na heri na wema na fadhili za Bwana zikawe nanyi hata milele. Amen. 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 Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Hallelujah. Leta sadaka yako kwa madhabahu.